Kijana wa Kisukuma na kijana wa Kimakonde wako zao huko Serengeti, Serena Lodge. Sasa Harmonize pamoja na Kajala Masanja tunafahamu kwamba wako zao Serengeti, wanaendelea kula good time, wanaendelea kula maisha yao kila itwayo leo. Tumezizoea hizi mambo, walikuwa Qatar, tumeziona hizo story na tumeziona hizo video, walikuwa wakitupostia wakiwa zao Qatar, lakini baada ya kurudi hapa nyumbani wameenda kula good time, au tunaweza tukasema wameenda kula honeymoon huko zao Serengeti, na sehemu waliofikia hapa inaitwa Serena Lodge, ndio sehemu ambayo waliweza kufikia Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Sasa tunafahamu kwamba miezi hii ndo siku ambayo bidada Kajala Masanja alikuwa ameweza kuja duniani, ni siku ambayo aliweza kuzaliwa. Sasa kuna surprise ambazo Harmonize ameweza kumfanyia mpenzi wake ama mchumba wake wakiwazaa huko Serengeti, Serena Lodge. Ni siku ya kumbukizi, tunafahamu Kajala Masanja anasherehekea, lakini pia Harmonize ameona kwamba ili jambo lisipite hivi hivi bwana, kimya kimya. Kwa hiyo mwaka huu birthday ya Kajala Masanja inaweza ikawa ni birthday ya kitofauti kabisa, kwa sababu ni birthday ambayo anasherehekea akiwa na mtu ambaye ameweza kupambana kuwa naye, lakini pia ameonyesha ujasiri. Ni birthday ambayo Kajala Masanja anakwenda kusherehekea akiwa ana Range Rover mbili. Tunafahamu kwamba ni birthday ambayo Kajala Masanja anakwenda kusherehekea akiwa kama meneja ambaye anakuwa ana manage msanii anajulikana kwa jina la Harmonize. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba birthday yake hii anaisherehekea kitofauti kabisa, tofauti na birthday ambazo ziliweza kupita huko nyuma. Kwa hiyo birthday ya mwaka huu kwa Kajala Masanja inaweza ikawa ni birthday ya kitofauti kabisa. Sasa Harmonize ameweza kumfanyia surprise mchumba wake huyu ambaye tayari ameweza kumvisha pete ya uchumba. Ameweza kumfanyia surprise wakiwa zao huko Serengeti. Aliweza kuita baadhi ya wahudumu ambao wanafanya kazi katika hiyo lodge ambayo inafahamika kwa jina la Serena, kwa ajili tu ya kuweza kumwimbia mchumba wake, lakini pia kwa ili waweze kukata keki, kwa sababu sherehe ama shughuli siku yoyote ili ifane inahitaji watu. Kwa hiyo Harmonize aliweza kuita baadhi ya wahudumu katika lodge hiyo na wakaweza kumwimbia Kajala Masanja, lakini pia wakaweza kukata keki pamoja. Hatimaye Harmonize na Kajala Masanja wakaenjoy, wakaendelea kuenjoy maisha yao, wakaendelea kuenjoy birthday yao wakiwa wao wenyewe. Sasa haya ni baadhi ya matukio ambayo Harmonize ameweza kuyaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story, akitujuza kwamba wanazengwe, niko na mama yenu huku Serengeti na tunaendelea kula good time, tunaendelea kula mashavu ama tunaendelea kusherekea birthday party ya Kajala Masanja. Harmonize ameweza kuposti akitujuza kwamba yuko na mchumba wake huko zao Serengeti, lakini pia ameweza kumfanyia surprise mchumba wake huyo. Unalipi la kuniambia kuhusiana na surprise ambayo Konde ameweza kumfanyia kijana huyu, kijana mwenzake kutokea kule Mwanza, Kajala Masanja? Drop a comment kule YouTube, lakini pia usisahau kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii, kwa sababu kwa habari hapa ndio nyumbani kwake. Tunapatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter, huko kote tunajulikana kama BONA, yani Bona TV. I'm got the name, unaweza kuniita Vida Mswazi, lakini VVIP sana wanazengwa na amenipa hilo, inakuwa VID zaidi ukiniita hivyo ama nini. Good day.